Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Arsalahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafiruna walau kariha al-mushrikun. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu mujtami'una, amma ba'di, ayyuha al-ikhwa. Ndugu Waislamu wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, jana kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuliona jinsi wanasayansi walivyowagawa wale wanyama na ndege katika mafungu matatu. Omnivorous, hapa wamemweka mwanadamu na nguruwe, na wakasema sifa yao kwamba wao omnivorous, kwamba wanakula nyama na nyasi, yani nafaka. Wakamweka mwanadamu na nguruwe kwamba hawa ni omnivorous. Mwanadamu haliwi, yeye amekuja kuwekwa omnivorous katika kundi hili, na nguruwe naye pia wamekuja kumweka kwenye kundi hili. Ikiwa kama mwanadamu haliwi na nguruwe pia haliwi, yani hata ile sayansi nayo pia inakataa kwamba nguruwe hafai kuliwa na mwanadamu. Na katika tafiti walizozifanya wamekuja kuona ya kwamba protini zinazopatikana katika wanyama hawa mwanadamu na nguruwe, protini zao ni za hali ya juu kabisa, ambazo mwili wa mwanadamu unakuwa hauzihitaji katika ule ukuaji wa mwili. Lazima atapata matatizo, atapata magonjwa mwanadamu. Kwa hiyo hata sayansi nayo pia inapinga kwamba nguruwe hafai kuliwa. Kundi la pili wakaliita herbivorous. Wakasema herbivorous sifa yao wao wanakula nyasi tu, wanakula nafaka tu, hawali nyama. Na ukiangalia katika fiqhi kwamba wale wanyama wote waliokuwa halali kuliwa na ndege wote waliokuwa halali kuliwa hawali nyama, wanakula nyasi tu, wanakula nafaka tu. Kundi la tatu wakaliita carnivorous, kwamba hawa carnivorous wao wanakula nyama tu, hawali nyasi, hawali nafaka. Katika fiqhi ukija ukiangalia hawa wote wanaokula nyama tu, kuanzia wanyama mpaka ndege katika jamii ya vipanga, hawa wote wanakuwa ni haramu, hawaliwi. Sasa tukasema jana pale ya kwamba juzi ile nikasema kwamba inabidi turudi darasani sasa, ikiwa hoja inayotolewa kwamba hata kuku hata bata wanakula uchafu, ikiwa hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumharamisha mnyama yule nguruwe na nyama yake nguruwe ni kwa sababu nguruwe nyama ni mchafu na nyama yake ni chafu, na anakula uchafu, anamuambukiza magonjwa mwanadamu.
Hoja ikatolewa, mbona kuku na bata nao pia wanakula uchafu, wanakula kinyesi cha mwanadamu? Na kinyesi cha mwanadamu kinasababisha magonjwa ya mlipuko kama vile kipindupindu, magonjwa ya matumbo hayo, typhoid na kadhalika na kadhalika, ikiwa ni kulinda afya ya kiwiliwili cha mwanadamu. Mbona na hawa nao pia wanasababisha magonjwa? Mbona hawakuharabishwa? Ndio tukaja tukaona wale madaktari bingwa kina Professor Kendra, Professor Glenn Shephard, Professor EA wa IDMA, madaktari bingwa wa magonjwa ya wanyama yanayomwambukiza mwanadamu. Katika tafiti walizokuja kuzifanya, wakawakusanya ndege wote waliokuwa halali kuliwa na ndege wote waliokuwa haramu kuliwa, na wakawakusanya wanyama wote waliokuwa halali kuliwa na wanyama wote waliokuwa haramu kuliwa, wakawachunguza, wakawakuta wale ndege wote waliokuwa halali kuliwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowaumba, kwamba ndani ya lile tumbo lao kuna matumbo mengine mawili ya ziada yapo. La kwanza linaitwa glandula, la pili linaitwa gedhara au gadhara. Matumbo haya mawili yanakuwa ni maabara kwao. Mwenyezi Mungu alivyowaumba wale ndege wote waliokuwa halali kuliwa, amewawekea maabara ndani ya matumbo yao. Chochote watakachokula hakipelekwi kwanza katika mashine ya kuchakata chakula, digestive system. Hakipelekwi kwanza kule kitu. Kile walichokula kinachukuliwa, kinapelekwa kwanza maabara, kinakwenda kukaguliwa, na ukaguzi unakuwa ni masaa 8. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia mafundisho ya Uislamu na kitabu hiki kitakatifu Al-Qur'an Al-Karim, jinsi afya ya mwanadamu ilivyotiliwa maanani. Ukaguzi kilicholiwa ni masaa 8. Kitu chochote kikionekana katika alichokula kwamba kuna najis, sio tohara, kuna kitu ndani yake ni haramu, kina madhara katika mwili wa mwanadamu, hakitoruhusiwa kupelekwa katika digestive system, hakitopelekwa. Kitakachopelekwa katika digestive system, mashine ya kuchakata kile chakula, ni kile kitu kilichokuwa tohara, kilichokuwa halali, ndio kitapelekwa kule kikachakatwa. Kikishachakatwa itapatikana haja kubwa na ndogo, zitatolewa nje. Kile kilichopatikana pale kitachukuliwa, kitapelekwa katika mitochondria. Hiki ni kiungo kinachotumika kutengeneza nishati kwa ajili ya kuufanya mwili wa mwanadamu uweze kunawiri, kurutubika, kustawi na kuwa na afya iliyokuwa njema. Au kiwiliwili cha mnyama kiweze kunawiri, kurutubika, kustawi na kuwa na afya iliyokuwa njema. Itaingizwa oxygen pale, itakwenda kukichoma. Kikichomwa itapatikana carbon dioxide. Carbon dioxide imepatikana kutokana na kitu pale kimeunguzwa. Carbon dioxide itakuwa haitakiwi, itatolewa nje. Kile baada ya kuchoma pale, kuchomwa, itapatikana nishati, ndio itachukuliwa, itaingizwa katika mikondo ya mishipa ya damu ya yule ndege, kwenda kumfanya akue, anawiri, arutubike, awe na nguvu, astawi, Awe na afya iliyokuwa njema. Mlaji atakayekuja kula ndege wa kundi hili, ameshika ule mnofu anakula, anakula nyama iliyokuwa safi, imejengwa katika hali ya usafi, imejengwa katika hali ya utohara, imejengwa katika hali ya uhalali na vitu vilivyokuwa halali. Kwa sababu mwanadamu na yeye akila kitu kilichonajisika, kilichokuwa cha haramu, na yeye pia anapata madhara. Ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, enyi mlioamini kuleni katika vitu vilivyokuwa vya halali na vilivyokuwa vizuri tulivyokuruzukuni. Na akasema pia ya ayyuhannasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, enyi watu. Hapa bila kujali dini yake, anamuamini Mwenyezi Mungu, amwamini Mwenyezi Mungu kuwa ni mmoja, anaiamini Qur'ani, haiamini Qur'ani, anamuamini mtume, hamwamini mtume, maadamu yeye ni mtu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sheria za dini ya Kiislamu zinakuwa na manufaa pia hata kwa wale wasiokuwa Waislamu, kwao pia zinakuwa na manufaa. Katika swala la siha haliangalii dini. Ndio maana tamko la pili likaja pia, ya ayuhannasu, enyi watu, kwamba watu wote wale vitu vilivyokuwa vya halali, vilivyokuwa vizuri katika kulinda zile afya zao. Mlaji atakayekula ndege wa kundi hili anakula nyama iliyokuwa tohara, iliyokuwa safi, ili na mwili wake pia unatakiwa ukajengwe yule mlaji katika hali ya usafi na utohara. Wakaja wakawachunguza wanyama wote waliokuwa halali kuliwa: ng'ombe, mbuzi, kondoo, ngamia, nyati, swala. Wakawakuta wanyama hawa wana matumbo kuanzia mawili ndani ya lile tumbo lao na kuendelea, kulingana na ukubwa wa yule mnyama. Hawa wanawaita double or triple cleaning laboratories. Hawa wamewekewa maabara ndani ya lile tumbo lao, kuna maabara vile vile. Hawa sifa yao wanacheua na kwato zao zimepasuka. Nguruwe kwato anazo, lakini hacheui. Watakachokula hawa chochote kile, kwanza kinapelekwa maabara, ukaguzi masaa 8. Kikikaguliwa walichokula kwamba hakina madhara katika mwili wa mlaji, ni tohara, ni kisafi, ndio anakuja sasa anakicheua, kinarudishwa kutoka kule maabara, kinatolewa, kinarudishwa, ndio anakuja kukitafuna kwanza. Usiku ukienda katika banda la mbuzi, kondoo, ng'ombe, unamkuta anakula. Ukiangalia pale chini hakuna majani. Anakula nini huyu? Ni alichokula mchana. Kwanza kilipelekwa maabara kwenda kukaguliwa. Kilipoonekana kwamba ni kisafi, ndio anakuja anacheua, kinarudishwa sasa, ndio anakuja kukitafuna. Akikitafuna kitachukuliwa, kitakwenda kuingizwa katika digestive system, ndio kitakwenda kuchakatwa sasa. Pale itapatikana haja kubwa na ndogo, zitatolewa nje. Akiwa yule ni mnyama, ni mwanamke, ni jike, kile kilichochujwa Ikapatikana haja ndogo, kabla hakijapelekwa katika mikondo ya mishipa ya damu, kuna sehemu pale kuna kitu itachukuliwa, itapelekwa katika mamalia glands kwenda kutengeneza maziwa. Na Qur'ani ikasema maziwa yanapopatikana min baini farthin wa damin, maziwa yanapatikana baina ya choo na damu katika mamalia. Min bain farthin, baina ya choo, wa damin, na damu. Hapo labanan yanapatikana maziwa khalisan, yaliyokuwa katika uhalisia wake, sio maziwa ya viwandani yenye kemikali. Saighan lisharibina, yenye kuteremka kwa vizuri kabisa katika koo la mnywaji, anajisikia raha. Yale maziwa yanapatikana min bain farthin wa damin. Karne ya 7 Qurani inaeleza jinsi maziwa katika mamali ya jinsi yanavyotengenezwa. Toka wamejua habari hii mpaka leo hata miaka 50 bado haijatimia. Qurani jambo hili imelieleza karne ya 7. Sasa kile kingine ndio kitachukuliwa, kitakwenda kuingizwa katika mitochondria. Kinakwenda sasa, itaingizwa oxygen pale, inakwenda kukichoma. Ikishachomwa pale, ndio pale inapatikana nishati. Ile nishati ndio inakwenda kuingizwa katika mikondo ya mishipa ya damu ya yule mnyama, aweze kukua, kunawiri, kurutubika, kustawi na kuwa na afya iliyokuwa njema. Mlaji atakayekuja kula kundi hili la wanyama anakula nyama iliyokuwa tohara, iliyokuwa safi, iliyokuwa ya halali. Nikasema nilipotembelea mkoa wa Mbeya, niliitwa katika chuo kikuu cha kilimo Mati Uyole. Kulikuwa na mahafali ya vijana wa Kiislamu, wakaungana mkoa mzima wa Mbeya, vijana wa Kiislamu wa vyuo na shule za sekondari, wakafanya pamoja mahafali yao. Lakini nilipofika pale nikakuta kumekuwa na ghasia katika kile chuo cha kilimo. Wale vijana wamegoma wa Kiislamu wale, kwa sababu kulikuwa na somo la vitendo la kuwapasua wale wanyama matumbo yao, ng'ombe, kondoo, mbuzi, kuku, bata, kanga, kware pamoja na nguruwe. Vijana wa Kiislamu wakagoma. Yule mkuu wa chuo akasema ningalimpata shekhe pengine akajaribu kuongea nao. Nikafuatwa mimi, nikawakusanya vijana wote wa Kiislamu wale, nikakusanyiwa, nikawaambia tuingie. Hawajatuambia hawa kwamba sisi tule nguruwe. Kuna theory na practical. Tutajua jambo hikma ya Mwenyezi Mungu kumharamisha mnyama huyu nguruwe. Tuingie theater. Wakakubali, na mimi nikapata fursa ile ya kuingia. Alipopasuliwa wale madaktari wakatuonyesha tofauti ya nguruwe na wanyama wengine wote aliowaumba Mwenyezi Mungu. Wanyama wengine wote na ndege wengine wote kwamba wanakuwa na maabara ndani ya matumbo yao. Nguruwe hana maabara, hana chujio. Nguruwe anachokula chochote atakachokula Kiwe kisafi au kichafu, kikishaingia ndiyo kimekwishaingia, hakirudishwi. Wale wanyama wengine wote, ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo, nyati, swala, chochote watakachokula kwanza kinapelekwa maabara kwenda kukaguliwa, alafu kinarudishwa. Ndio wanacheua, wanakirudisha. Kikishaonekana kwamba ni kisafi, ndio kitaruhusiwa kuingizwa katika digestive system, katika mashine ya kuchakata chakula, ndio kitapelekwa. Nguruwe hana hivyo, mfumo huu katika tumbo lake haupo, hakuumbwa hivyo, ana tumbo moja tu. Tukaona pale kivitendo. Na yeye alichokula chochote kile, kiwe cha halali au cha haramu, kiwe kisafi au kichafu, anatumia masaa matatu tu kukiyeyusha, kinakuwa tayari ni sehemu ya yeye, ya mwili wake. Ikiwa kama saa 1 asubuhi alipita jalalani akakuta mzoga wa mbwa au mzoga wowote ule wa paka au kitu chochote kichafu akala, ikifika saa 3 asubuhi kile alichokula kinakuwa ni sehemu ya yeye. Ikifika saa 4 akichinjwa, mlaji atakayekula yule nyama ya nguruwe akula na kile alichokula yule nguruwe. Nguruwe nyama yake ni chafu. Wanyama wote aliyowaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akiwepo na mwanadamu, kuna acid inaitwa uric acid ambayo inachujwa kutokana na kemia yake, inakuwa zile figo ndio inayochuja ile, alafu ile sumu inatolewa nje kwa njia ya haja ndogo. Wanyama wote akiwa na mwanadamu, ile sumu ile uric acid 90% inatolewa nje, haitakiwi ndani ya mwili wa mwanadamu. Na ndio maana kama figo zinafeli, mwili utavimba, madaktari watahangaika, au kama haja ndogo itaziba, haitoki, itakuwa shida kubwa kwenye mwili. Kinachokuja kuleta tabu ni ile uric acid, ile sumu lazima itolewe nje. 90% inatolewa kwa njia ya haja ndogo. Nguruwe peke yake anatoa 2% tu, 88% ya uric acid inakwenda kuenezwa mule katika nyama yake. Kwa kwake yeye mwenyewe nguruwe, kwa yeye nguruwe, kwake sio shida. Mlaji atakayekuja kula ile nyama ya nguruwe anakuja kula sumu, anakuja kula ile uric acid. Nyama ya nguruwe ina sumu aina ya uric acid, na mpaka sasa hivi wanasayansi na madaktari wamegundua katika nyama ya nguruwe kuna sumu zisizopungua aina 7, ikiwepo na ile uric acid. Nguruwe ana wadudu ambao hakuna mnyama yeyote yule katika wanyama wote aliyowaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wenye kuwa na wadudu hao. Na wadudu wengi wa nyama ya nguruwe wanaopatikana katika nyama ya nguruwe wana tabia ya wakitolewa kwenye mazingira mamoja wakipelekwa kwenye mazingira mengine wanajibadilisha ili kuweza kuishi katika maisha mengine mapya. Katika nyama ya nguruwe kuna wadudu kama vile na vimelea na minyoo na bakteria kama vile tapeworms, roundworms, hookworms. Kuna Fasciolopsis buski, kuna Paragonimus, kuna Clonorchis sinensis, kuna Erysipelothrix Rasayofethail, kuna Ancylostoma duodenale, kuna Necator americanus, kuna Trichina spiralis na mnyoo wake unaitwa trichinosis. Katika nyama ya nguruwe kuna Balantidium coli, ana wadudu na vimelea wasiopungua 20,000. Hawa wote wanakuwa ni hatari katika kiwiliwili cha mwili wa mwanadamu, katika afya ya kiwiliwili cha mwanadamu. Watukufu wa Islamu, chakula tunachokula ndicho kinachokuja kufanya mambo yafuatayo ndani ya miili yetu. Hapa ndipo utakapoona hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake kututaka sisi tule vitu vya halali na vilivyokuwa vizuri. Chakula tunachokula ndicho kinachokuja kutoa nyenzo katika miili yetu, kuufanya ule mwili uweze kukua, kunawiri, kurutubika, kustawi na kuwa na afya iliyokuwa njema, na kuweza kuponyesha majeraha ya ndani na ya nje katika mwili wa mwanadamu, na kuuwezesha ule mwili kuweza kutengeneza sel nyingine baada ya zile sel zilizokufa na zile zilizoharibika. Mwili wa mwanadamu unapofanya kazi, kuna sel zinakufa na nyingine zinaharibika. Kwa hiyo inabidi lazima zitengenezwe tena sel nyingine mpya kufidia zile sel zilizokufa na kuzikarabati zile sel zilizoharibika. Jambo hili litafanywa kutokana na kile ulichokula. Kile ulichokula ndicho kitakachochukuliwa kutengeneza sel mpya katika kiwiliwili chako na kuzikarabati zile sel zilizoharibika na kuponyesha majeraha yatakayotokea ndani na nje ya kiwiliwili cha mwanadamu. Chakula tunachokula ndicho kinachokuja kutoa nishati katika miili yetu ili ule mwili viungo vyake viweze kufanya kazi, kama vile kuona, kusikia, kunusa, kutembea, kufikiri, kutoa taka za mwili, haja kubwa na ndogo, kuuwezesha ubongo pia kuweza kufanya kazi zake kwa vizuri. Taarifa zote za ndani ya mwili na nje ya mwili zote zinakusanywa, zinapelekwa kwenye ubongo, kwamba mimi nimeona nini, mimi nimesikia nini, mimi nahisi nini. Taarifa zinapelekwa kule, zinakwenda kutafsiriwa. Inakuwa ni kwa haraka sana. Ulichoona huyo ni nyoka, ile picha ilishapelekwa kwenye ubongo, imeshatafsiriwa. Nyoka huyo ni mkubwa, omba msaada wa kusaidia watu. Hicho unachohisi sasa hivi ni haja kubwa au ndogo, nenda kajisaidie. Hicho sasa hivi unachohisi ndani ya tumbo lako ni njaa au ni wakati wa kula, nenda kale. Haya yote yanafanyika kwenye ubongo. Ni kiungo cha ajabu sana, mpaka sasa hivi wanasayansi hawajaweza kutoa maelezo kuhusu ubongo. Hawajaujua bado ubongo, hawajaujua.
Ni kitu ambacho wameshindwa mpaka sasa hivi kukitolea maelezo katika viungo vya mwili wa mwanadamu ni ubongo. Insha Allahu Taala nitakuja kuzungumza darasa anatomy ndani ya Qur'ani, viungo vya mwili wa mwanadamu ndani ya Qur'ani. Nitakuja kuongea hapa. Ni somo ambalo huwezi kuwa daktari, lazima kwanza usome hiyo anatomy na ufaulu. Hawawezi wakakupa mwili wa mwanadamu hata ile kuuchoma sindano mpaka uujue. Kuna mishipa mingine haitakiwi kuguswa, ikiguswa hiyo mishipa mtu hapo hapo anaanguka na kufa. Hawawezi wakakupa mwili wa mwanadamu huu hapa upasue bila kujua ile anatomy. Sasa Qur'ani somo hili imelieleza kwa vizuri zaidi, tutakuja kuzungumza alam naj'al lahu ainaini, anatomy. Unaweza kuona Qur'ani kama kitabu cha kipumbavu. Je, hivi hatukumjalia mwanadamu kuwa na macho mawili? Ukaja ukasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ukubwa wake wote na ukubwa wa kitabu chake, ndani ya kitabu chake aje kutaja habari ya jicho. Unaona kama vile maskhara vile. Walisanan wa shafataini, tukampa na ulimi na midomo miwili. Ukaona kama Qur'ani kitabu cha kipumbavu, inataja ulimi, inataja midomo miwili. Hii anatomy tutakuja kuongea insha Allah Taala, utakuja kuona kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa taarifa zote zinakwenda kutafsiriwa katika ubongo. Chakula tunachokula nacho pia ndicho kinachokuja kuulinda mwili wa mwanadamu na maambukizo ya magonjwa ya aina mbalimbali. Ili mambo haya yote yaweze kufanyika ndani ya mwili wa mwanadamu, pamoja na kuujenga ule mwili wa mwanadamu, ili zipatikane sel mpya na kuzikarabati zile sel zilizoharibika, inabidi lazima katika chakula tutakachokula tupate protini ndani yake. Ndani yake pia tupate carbohydrate, wanga. Ndani yake tupate vitamini za aina mbalimbali. Ndani yake tupate madini ya aina mbalimbali. Ndani yake tupate fats, mafuta. Ndani yake tupate fiber, nyuzi nyuzi. Ndani yake tupate sukari na chumvi na tupate maji. Vitu vyote hivyo ndivyo vitakavyokwenda kuwezesha ule mwili ukaweza kufanya mambo yake yote hayo tuliyoyataja. Nguruwe yeye nyama yake si rafiki kwa afya ya kiwiliwili cha mwanadamu. Ikiwa sel zinatengenezwa za mwili zilizokufa kutengeneza sel mpya, na zile zilizoharibika zinakarabatiwa kutokana na kile ulichokula. Ulichokula ndiyo wewe. Mlaji wa nyama ya nguruwe, sel zake zitatengenezwa ndani ya mwili wake kutokana na protini inayopatikana katika nyama ya nguruwe. Sasa hapa ndipo unapokuja kuona kwa nini Mwenyezi Mungu ameharamisha watu wasile vitu vya haramu, wasile vitu vichafu, wasile vitu vibaya. Mlaji wa nyama ya nguruwe, protini itakayotumika kutengeneza seli zake za mwili wake itakuwa ni protini iliyotokana na nyama ya nguruwe. Sasa hapa utamwona huyu ni mwanadamu, lakini kwa ndani huyu ni nguruwe, na vitendo vyake pia vitakuwa na vya kinguruwe nguruwe, lazima atarithi zile tabia za kinguruwe, ndo zinarithiwa hapa.
Katika nyama ya nguruwe kiwango cha protini kwanza ni cha hali ya juu. Mwili wa mwanadamu unakuwa hauhitaji zile protini hizo. Mlaji wa nyama ya nguruwe viungo vyake vitakuwa, yani ukuaji wake na mifupa yake utapitiliza katika vile viwango vinavyotakiwa. Kwa hiyo hapa lazima atakuja kupata tatizo la viungo mbalimbali vya mwili. Kiwango cha mafuta katika nyama ya nguruwe ni cha hali ya juu sana kuliko mnyama mwingine yoyote. Hapa magonjwa kama vile ya moyo, pressure, stroke, mlaji wa nyama ya nguruwe hayawezi kumwepuka. Katika nyama ya nguruwe madini ya chumvi kiwango chake ni cha hali ya juu sana. Madini haya yanaelekezwa yaliwe kwa uangalifu, yanasababisha magonjwa katika mwili wa mwanadamu. Ale ile chumvi kwa uangalizi, kwa uangalifu uliokuwa mkubwa. Katika nyama ya nguruwe madini haya kiwango chake ni cha hali ya juu sana. Lazima mlaji wa nyama ya nguruwe atapata matatizo ya kiafya. Katika nyama ya nguruwe madini ya vitamini B12 kitaalamu yanaitwa cyanocobalamin. Madini haya ni muhimu sana katika mwili wa mwanadamu, yanatakiwa kwa ajili ya kupelekwa kwenye kiwanda cha kutengeneza damu katika mwili wa mwanadamu. Yanahitajika kwa wingi katika nyama ya nguruwe. Madini haya cyanocobalamin kiwango chake ni cha chini sana. Damu inatengenezwa katika ile sehemu wanapoita bone marrow, katika mfupa, katika ule uwazi kwa ndani, pale ndio kiwanda cha kutengenezea damu. Kwa hiyo unakuja kukuta ya kwamba mlaji wa nyama ya nguruwe lazima atapata ugonjwa unaitwa pernicious anemia. Damu pale ndio inatengenezwa ile white blood cells na red blood cells. Kwa hiyo kiwango chake, hata kinga za mwili wake zitakuwa ziko chini kabisa, zile CD4 zake. Kwa hiyo kushambuliwa na magonjwa itakuwa ni rahisi sana kwa mlaji wa nyama ya nguruwe. Watukufu wa Islam, ubongo wa mwanadamu Mwenyezi Mungu alivyoutengeneza ndiyo injini ya mwili wa mwanadamu. Taarifa zote tumesema zinapelekwa kwenye ubongo kwenda kutafsiriwa. Ubongo unakuwa uko sealed, zile sel zake haziongezwi. Mwenyezi Mungu alivyofanya idadi yake, zile sel za katika ubongo idadi yake ni kubwa mno, na mwanadamu toka anazaliwa mpaka anakufa, ile sehemu ya ubongo aliyoitumia, wanasayansi wa chuo kikuu cha Uingereza Oxford wanasema ni sawasawa na kama vile unavyofukua fukua chini na mkono, kafukua fukua, afu ukiangalia huko kwenye kucha unakuta kuna uchafu ule weusi umekaa. Basi kiasi kile ndio kiasi cha ubongo ulichokitumia toka kuzaliwa kwako mpaka kufa kwako. Kwa hiyo toka tunazaliwa mpaka tunakufa, ile sehemu ya ubongo tuliyoitumia ni ndogo mno. Ubongo ni kitu kilichokuwa kigumu sana kueleweka, wanasayansi wanasema.
Katika ubongo wanasema kuna neuron zipatazo bilioni 100. Zile neuron za katika ndani ya ubongo zinakadiriwa kuwa bilioni 100. Neuron ndio kitenda kazi kikuu katika mfumo wa neva katika mwili wa mwanadamu, katika kwenda kupeleka taarifa. Na wanasema kadiri unavyozidi kufikiri, kukumbuka, ndivyo ubongo unavyozidi kuzalisha neuron zingine. Angalia muujiza wa ubongo. Na zile cell zote zilizopo katika ubongo pamoja na zile neuron zake, wanasema zikiunganishwa ikatengenezwa kamba moja, kamba hiyo itakuwa na urefu wa kuweza kuizunguka dunia yetu hii mara 25. Yaani ile kamba itakuwa na uwezo wa kwenda kuifunga ile dunia 1, 2, 3, kuizungusha dunia yote hii mara 25. Kwa hiyo mtu mpaka anazaliwa mpaka anakufa, sehemu aliyotumia ya ubongo ni ndogo sana. Sasa zile sel za katika ubongo zile haziongezwi, ila zile codes, ving'amuzi vilivyoungana na mishipa ya fahamu ambayo imeenea katika mwili wote wa mwanadamu katika viungo vyake, ile mishipa yake ya fahamu, zile neva zote zinaenda kuishilia kule kwenye ubongo. Sasa kule zinakokwenda kuishilia kwenye ubongo, zile neva mbele kule ndio kuna zile codes, ving'amuzi ambavyo taarifa zote za katika mwili, chochote kitakachotokea katika kiungo chochote, ule mshipa wake taarifa zake zitazipeleka katika codes yake ile. Alafu ile codes ndio itachukua ile taarifa na kuitumbukiza kwenye ubongo kwamba huyu alichoona ni nini, ndio kule inakwenda kutafsiriwa kwenye ubongo. Zile codes, vile ving'amuzi, cell zake zinakufa na nyingine zinaharibika, inabidi zikarabatiwe. Mlaji wa nyama ya nguruwe, atakayekula nyama ya nguruwe au kitu chochote kichafu, cell zitakazokwenda kutengenezwa, ile protini yake itakayochukuliwa na kwenda kutengeneza zile codes zake, vile ving'amuzi, vipasha habari vinavyopeleka taarifa kwenye ubongo, seli zake zitatengenezwa kutokana na kile sasa alichokula. Protini ya nyama ya nguruwe inakuwa, yule nguruwe anakuwa na mapungufu. Moja katika mapungufu ya nguruwe ni kutokuwa na haya. Moja katika mapungufu ya nguruwe ni kutokuwa na wivu. Wale nguruwe akiwepo mmoja akimpanda nguruwe mwingine, yule nguruwe dume yule ambaye pengine na yeye anaye yule, anamwangalia macho tu, tofauti na hayawani wengine kama mbuzi, lazima atapiga pembe. Nguruwe hana kitu kama hicho, nguruwe hana wivu. Hapa sasa ndiyo mtu kidogo kidogo anarithi zile tabia za kinguruwe. Kuleni katika vitu vilivyokuwa vizuri tulivyokuruzukuni, ili yule mwanadamu apate kujengeka katika uzuri, katika utohara. Athari ya kula vitu vibaya vichafu ndio inapatikana hapo. Mwanadamu amepewa na Mola wake, ametunikiwa kuwa na haya, anatakiwa kuwa na tabia zilizokuwa njema. Vitu hivi nguruwe hana. Watu wa Ulaya tunawaona, unamkuta mcheza sinema mkubwa kabisa duniani, mcheza mpira mkubwa kabisa duniani, mwanamuziki mkubwa kabisa duniani, tajiri mkubwa kabisa duniani, anasimama kwenye television anaitangazia dunia, anasema jamani, mimi ni shoga. Vitendo ambavyo sehemu nyingine mtu akiwa nayo tabia hiyo, hata rafiki yake hataki ajue, hata ndugu zake hataki wajue. Amerithi zile tabia za kinguruwe, kutokuwa na haya. Zile kotsi zake zimetengenezwa kutokana na protini ya nyama ya nguruwe ambazo zinakuwa na mapungufu ya kutokung'amua tabia mbovu, mbaya, chafu, mzuri, zinakuwa na mapungufu hayo, na yeye ndio anakuwa anarithi sasa. Kutokuwa na wivu. Wazungu wanabadilishana wake. Anaweza kuja nyumbani kwa rafiki yake akamleta mkewe, akamwacha pale, akachukua mke wa rafiki yake akaenda naye nyumbani kwake, maisha yanaendelea. Ni kutokuwa na haya, kutokuwa na wivu, ni tabia za kinguruwe. Wapo kwenye ukumbi wa dance, wanabadilishana wanawake. Mke wa huyu anampa rafiki yake, mke wa rafiki yake anamchukua yeye, amemshika kiuno mke wa rafiki yake, amelala begani pake, anazunguka naye, anacheza naye dance. Na yeye pia mke wake kule rafiki yake ni hivyo. Huku tunakubali. Zile ni tabia za kinguruwe. Uislamu umekipamba kiwiliwili cha mwanadamu kwa tabia zilizokuwa njema na mzuri kabisa. Watukufu wa Islamu, njia ya kwanza iliyokuwa bora iliyotoa Uislamu, aliyoitoa Mwenyezi Mungu, aliyoitoa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kutokula nyama ya nguruwe. Hii ndio njia ya kwanza ya kuepukana na madhara yote yanayosababishwa na nyama ya nguruwe. Yule Trichina spiralis na mnyoo wake wa trichinosis wana tabia ya kwenda kushambulia zile coats, vile ving'amuzi vinavyopeleka taarifa kwenye ubongo. Hawa wakiingia katika mwili wa mwanadamu wanakwenda kushambulia Trichina spiralis na mnyoo wake trichinosis, wanamsababishia mwanadamu kupata kichaa. Uislamu umechunga sana afya ya kiwiliwili cha mwanadamu. Kwa hiyo njia iliyokuwa bora na mzuri na salama ni kujiepusha kula vile vitu vilivyotajwa pale, kutokula mizoga, damu, nyama ya nguruwe na mnyama ambaye hakuchinjwa kwa jina lisilokuwa la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallama amefundisha pia njia nyingine, iwapo itakapotokea Nguruwe amekuja amekunusa au amenusa mahali pamoja na mbwa, hizi ni katika najisi mzito. Watu wa fiqh naona mpo hapa wa sheria. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam hapa yafanyike majosho 7 au 8, lakini moja katika majosho hayo 7 au 8, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema iwe kwa udongo, iwe kwa mchanga. Baada ya kusugua kusugua kusugua, moja katika majosho hayo iwe utumike mchanga kusugulia mahali pale. Wameuchukua mchanga, watu wameingia nao maabara. Kwa nini bwana huyu katika najisi hizi kubwa mbili mzito, nguruwe na mbwa, tohara yake iwe moja katika yale majosho yale 7 au 8, iwe utumike mchanga? Akina Profesa Kendra wale wamefanya tafiti, wakaja wakagundua kwamba katika wale bakteria anahitaji madini ya fe kwa kiasi kidogo sana, yanapatikana kwenye mchanga, wanahitaji kiasi kidogo sana kwa ajili ya kujitengenezea virutubisho. Lakini pia katika mchanga au udongo kuna madini ya al. Madini haya yakiingia katika mwili wa bakteria yanakwenda kumtoboa toboa. Sasa Mtume anasema kwamba katika majosho yale moja liwe utumike mchanga au udongo. Utakapouzoa ule mchanga kufikia kwenye kiganja tu, unapasugua pale mahali, kwa kuwa bakteria wanahitaji madini ya fe kwa kiwango kidogo sana, kwa kuwa madini ya al yamewatoboa toboa tayari. Sasa madini ya fe yanakuwa kwao ni sumu, yanakwenda kuwasambaratisha, wanakufa kabisa. Ni kama sasa hivi wanasema mtumie nini ile shikari, mnanawa mikono ni sanitizer. Mtume sallallahu alaihi wasallam alishalifundisha hilo. Na mtu akisema kwamba mtume amepitwa na wakati kwa sababu sasa hivi kuna sanitizer, sanitizer inatokana na nini? Inatokana na ardhi. Dawa zote tunazotumia zinatokana na ardhi. Hakuna hata dawa moja utakayonionyesha isiyotokana na ardhi. Kwa hiyo bado mtume hajapitwa na wakati, yuko mbele ya wakati. Ni kama wale walionibeza kule chuo kikuu cha Mbeya, wakaniambia Qurani yako imepitwa na wakati. Kwa nini? Kwa sababu Qurani imeng'ang'ania tu kusema alladhi allama bilqalami, amemfundisha mwanadamu kwa msaada wa kalamu zilizoandika vitabu, watu wakapata elimu. Wakaniambia shekhe, sasa hivi kuna matypewriter tena ya kielectrical na kielectronic, sasa hivi kuna malaptop, sasa hivi kuna mashine za kuchapa maprinting. Sasa Qurani yako imebakia pale pale, alladhi allama bilqalami. Watu wameshapita hapo shekhe. Kwa hiyo hapo Qurani imepitwa na wakati. Pale chuo kikuu Mbeya nikamwambia Qurani haijapitwa na wakati, Qurani iko mbele ya wakati. Vitu vyote hivyo vinavyoandikwa na hayo matypewriter yenu na hayo maprinting yenu, malaptop yenu, kwanza ni lazima kiandikwe kwa kalamu ya mkono.
Ni lazima kwanza kile kitu kama kitakuwa ni kitabu kiandikwe kwa kalamu ya mkono. Kama itakuwa ni michoro ichorwe kwa kalamu ya mkono, alafu isaihishwe. Ikishaonekana sawa sawa ndio ichukuliwe ingizwe kwenye mashine zenu. Kwa hiyo bado ile aya inafanya kazi, alladhi allama bilqalami, ile kalamu ya mkono iko pale pale. Vyote hivyo, hayo magazeti yenu yanavyochapwa ni lazima kabla hayajachapwa yaandikwe kwa kalamu ya mkono, wasahihishe kila kitu, ndio wachukue waingize katika hizo mashine zao. Kwa hiyo Qurani bado tu iko mbele ya wakati, haipitwi na wakati. Kwa hiyo maendeleo yoyote atakayopiga mwanadamu ya sayansi na teknolojia katika uandishi, bado Qurani itakuwa iko mbele yake tu. Ni lazima hicho kitayarishwe kwa kalamu ya mkono. Ikiwa katika viwanda vya kutengeneza magari, ile michoro wale wahandisi wale lazima wachore kwanza kwa kalamu ya mkono. Ikiwa katika viwanda vya kutengeneza madege, ni lazima wale wahandisi kwanza wachore kwa kalamu ya mkono. Ikiwa katika viwanda vya kutengeneza mameli, ni lazima kwanza wale wahandisi wachore kwa kalamu ya mkono. Wakimaliza hapo ndipo waingize kwenye mashine, ndio ziandikwe kwa hizo matypewriter yenu. Watukufu wa Uislamu, Uislamu ni dini ya haki. Tumeona hapa mnyama huyu nguruwe jinsi alivyokuwa na mamilioni ya mabakteria. Katika chuo kikuu cha sayansi cha Toronto nchini Canada, wanasayansi pia walikutana. Qur'ani sura ya 17 Bani Israil aya 32, wakakusanyika pale. Mwenyezi Mungu anasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wasaa sabila, na wala msikaribie hiyo zinaa, hakika hiyo zinaa ni uchafu na ni njia iliyokuwa mbovu kuliko njia zote zilizokuwa mbovu. Zina ni kitendo cha mwanamume kumshawishi mwanamke wakafanye tendo la jimai la kukutana kimwili bila ya kuoana, kwa mujibu wa sheria ya dini ya Mwenyezi Mungu kama ilivyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au mwanamke akamshawishi mwanamume wakatende tendo la jimai la kukutana kimwili bila ya kuoana kama ilivyofundishwa katika dini ya Kiislamu, katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanasayansi wakawa wanafanya tafiti, mbona wanavyojamiiana wazinifu na wale waliokuwa kwenye ndoa, mbona mfumo unakuwa ni mmoja tu wa jimai? Wanavyojamiiana waliokuwa kwenye ndoa wakakutana kimwili, ndivyo vile vile na wale waliokuwa kwenye zinaa wakishakubaliana, ndivyo wanavyokwenda kujamiiana. Mfumo unakuwa ni mmoja tu kwa makundi yote mawili. Hawa waliokuwa kwenye ndoa, Uislamu unawahesabu ya kwamba wameshatekeleza nusu ya dini. Wakishaoana mwanamume na mwanamke wakaoana wakawa mume na mke, Uislamu unawahesabu wameshatekeleza nusu ya dini. Nusu ya Uislamu tayari wamekwisha itekeleza, nusu iliyobakia na wenyewe wakamche Mungu. Na wakijamiiana wanahesabika wapo kwenye ibada, wanapata thawabu. Lakini tendo lile lile la aina ile ile ni la aina moja tu ile hilo. Kwa wale wazinifu, Qur'ani inasema innahu kana fahishatan, kwamba kujamiiana bila kuoana ni uchafu, wasaa sabila, na ni njia iliyokuwa mbovu. Wakayatua maji ya uzazi ya mwanamume wakayatia kwenye darubini, wakayapima, wakaja kukuta ndani ya manii ya mwanamume kuna vitu vikuu vinne.
Kitu cha kwanza wakakuta ndani yake kuna protini. Hii ni aina ya chakula. Hata yale manii yenyewe yanatengenezwa kutokana na chakula unachokula. Katika ule mchujo unaofanyika wa kile chakula ndio inachukuliwa zile protini, ndio yanakwenda kutengenezwa manii. Na hapa ndipo utakapomuona Mtume ni zaidi ya daktari, ni zaidi ya profesa. Katika moja ya namna ya Mtume aliyoitoa njia ya vijana ili wasizini, ya maashara shababi man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj wa man lam yastati' fa alayhi bisawm fa innahu lahu wijaa. Wale ambao hawana gharama za kuolea, wale vijana, Mtume akasema fa alayhi bisawm, wafunge wafunge funge, fa innahu lahu wijaa, kwani ile funga inakuwa ni kinga. Mtu akifunga akishafika masaa 8 tu bila kula wala kunywa, ile mashine ya kuchakata chakula inazimwa, ile digestive system inazimwa. Kwa hiyo pale mwili utachukua nishati ya kuendesha mwili, itakwenda kuchukua yale mafuta yaliyozidi ndani ya mwili, ile sukari iliyozidi ndani ya mwili, zile protini zilizozidi ndani ya mwili, ndio kipindi kile mwili utachukua na kuendesha ule mwili. Sasa hapa mtu anapata swiha, sumu taswihu, fungeni mtapata afya. Vile vitu vyote vilivyozidi mwili unakuwa hauvitaki, hauchukui. Mtu akifunga vile vitu vyote vitachukuliwa na mwili, utavitumia, mtu atakuwa na afya njema, hakuna magonjwa hapo tena. Na wakati huo huo mwili hautotengeneza homoni inayoitwa testosterone. Hii testosterone ndio inayotoa mshawasha kuusukuma mwili ukafanye jimai, haitengenezwi. Matamanio yataporomoka. Hapa mwanadamu sasa anaingia kundi, anakuwa ni malaika, ucha Mungu unazidi. La'allakum tattakuna, mkifunga mtakuwa wacha Mungu. Ucha Mungu hapa sasa matamanio sasa yanaporomoka hapa. Kwa hiyo ndani ya yale manii ya mwanamume ndani yake kuna protini. Kitu cha pili wakakuta ndani yake kuna asidi. Asidi ni mfano wa tindikali, kitu chenye ladha ya ukali kama ndimu au limau. Asidi ikiingia katika kitu, kitu kile kitaregea au kitaungua au kitatoweka. Katika maji ya uzazi ya mwanamume ndani yake kuna asidi. Kama mtu ana kidonda kibichi hapa sasa hivi, amejikata na kisu, yakachukuliwa maji ya uzazi ya mwanamume yakatiwa katika kile kidonda, atarukaruka pote hapa, kidonda kitauma karibu mara 4. Kwa nini kimeuma zaidi? Ni ile asidi. Ukimchukua mtoto wa kiume akageuzwa kuwa mwanamke, bezi lile la kiume litavunjika, viungo vyake vyote vitatepeta, vitakuwa kama mwanamke. Kinachomharibu ni ile asidi anayomwagiwa. Ukimchukua mwanamke anayenyonyesha akaziniwa ovyo ovyo, ile asidi itapanda kwenye maziwa ya mama, mtoto akinyonya itakwenda kuvunja viungo vyake. Zile hatua za ukuaji wa mtoto zitaporomoka, na pengine ikawa ndio sababu ya kifo chake. Ile asidi inatumika wakati mume na mke wamejamiana, bakteria wote wasiotakiwa katika nyumba ya mwanamke ya uzazi Ili utungaji wa mimba utakapofanyika wote inakwenda kuwaondoa. Ndio ile acid. Wama kunna alkhalqi ghafilina, hatukuwa sisi katika uumbaji wetu kuwa ni wenye kusahau. Ile acid inakwenda kufanya kazi yake pale, wale bakteria wote wasiotakiwa mule ndani wote inawaondoa, ili ukitokea utungaji wa ujauzito ufanyike katika afya iliyokuwa njema. Kitu cha tatu, katika maji ya uzazi wa mwanamume wakakuta kuna chromosome, zile mbegu za uzazi za mwanamume ambazo ziko mbea mbili, ni X na Y, wale ni wanaume na wanawake. Hizi ndio zinazotunga ujauzito. Qurani imewataja hawa katika sura ya 53, Surati An-Najmi aya 46 mpaka 47, wa annahu khalaqa zawjaini dhakara wal untha min nutfatin idha tumna, na yeye ndiye aliyeziumba mbea mbili, dume na jike, ndani ya maji ya uzazi ya mwanamume pindi yanapomwagwa katika fuko la uzazi la mwanamke. Hawa ni X na Y. Kitu cha nne, wakakuta kwenye maji ya uzazi ya mwanamume kuna virus, wadudu. Wadudu hawa sio wa ugonjwa. Wadudu hawa wameumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wadudu hawa makazi yao wanakwenda kuishi katika nyumba ya uzazi ya mwanamke. Kule ndani kuna kitu kama chandarua kimezungushwa kwa ndani, kina matundu matundu. Wale virus wakifika kule ndani wanakwenda kujipandikiza, wanakaa. Hawa ndio wanakuwa hati miliki ya mwanamume au mume kwa mkewe, kwamba mke huyu ni wa fulani. Chakula watakachokula ni kipi? Ndio ile protini. Hawa virus hawa, kila mwanamume mmoja virus wake hawafanani na virus wa mwanamume mwingine, kila mmoja na wake, kama ilivyokuwa katika fingerprints, alama za vidole, kila mmoja na zake, hazifanani na mwenzake. Ndio maana imeingizwa kwenye passport, kadi za kupigia kura, kadi za uraia, limeingizwa jambo hilo. Kila mtu na alama zake za vidole hazifanani. Na wale virus ni hivyo hivyo, kila virus wa mwanamume mmoja hawafanani na virus wa mwanamume mwingine. Hawa ndio hatimiliki ya mume kwa mkewe, kwamba mke huyu ni wa fulani. Sasa mwanamume anapokwenda kumuoa mwanamke kwa mara ya kwanza, wakawa mume na mke wamekwishaoana, wanatekeleza ibada ya ndoa. Mume humpandikiza mkewe vitu vinne: anampandikiza protini, anampandikiza asidi, anampandikiza na wale chromosome, anampandikiza na wale virus. Kwa kuwa kila virus wa mwanamume mmoja hawafanani na virus wa mwanamume mwingine, yule mume kila akikutana kimwili na mkewe anampandikiza mkewe virus wa aina moja. Walipotoka ni mahali pamoja, wote wanakuwa ni ndugu moja, hakuna shida. Yule mke wa mtu akitoka nje akienda kuzini, yule mwanamume wa nje atampandikiza na yeye katika vile vitu vinne, na wale virus na yeye atampandikiza wa kwake. Kwa kuwa kila virus wa mwanamume mmoja hawafanani na virus wa mwanamume mwingine, virus wale watakuwa ni wageni mule ndani, hawafanani na wale virus wa mume. Hapa ndiyo innahu kana fahishatan wa saa sabila, hakika hiyo zinaa ni uchafu na ni njia iliyokuwa mbovu kuliko njia zote zilizokuwa mbovu. Ndio unapatikana hapa uchafu wa zinaa na ubovu wa zinaa. Wale virus wa mume yule wa nje wakiingia mule ndani, na wao wanataka kwenda kujipandikiza kule. Wale virus wenyeji wakiwaona watawazuia. Hawa wametoka wapi? Mbona tulipotoka sisi sipo walipotoka wao? Hawa sio ndugu zetu, hawa hawafanani na sisi. Watawazuia. Nyumba hii sio yao, hawana hati miliki ya wao kukaa humu. Watawapiga. Wakiwapiga, na wale wenyeji wanakuwa na nguvu zaidi kuliko wageni. Wale watakufa wengine, waliokuwa hai watatafuta mule ndani sehemu ya ngozi iliyokuwa laini, wataanza kutoboa toboa, watazama, watajificha. Tatizo la kiafya limeshapatikana kwa yule mwanamke.
Wale virus wageni waliokufa na waliokuwa hai watakuwa hawataki tena kukaa mule ndani, wanataka kutoka. Watatoka kwa njia gani? Watatoka kwa njia kama ile ile walioingilia. Mke akirudi nyumbani kwa mumewe, wakikutana kimwili, virus wote wale wageni waliokufa na waliokuwa hai watasafiri, wataingia katika urinary tract ya mume, ile sehemu inayopita haja ndogo. Wataingia, waliingia kwa njia kama ile na wanatoka kwa njia kama ile. Watakwenda kule kwa mume, wataenda kujipandikiza. Wakienda kule kwa mume, virus wa mume na wale hawafanani. Tayari mume naye amepata tatizo la kiafya. Wakafanya tafiti, kwa nini Uislamu umemruhusu mwanamume peke yake aoe wake wawili, watatu, wanne au mmoja, lakini yule mwanamke amezuiwa, anaolewa na mwanamume mmoja tu mpaka afe yule mume au amuache kwa talaka, alafu akae na eda, ndipo anaporuhusiwa kwenda kuolewa na mwanamume mwingine. Kwa nini? Lakini Hethmo hao wanafanya tafiti, wakaja wakaona mwanamume akiwa na wake wawili, watatu, wanne au mmoja, mpandaji wa virus anakuwa ni mwanamume mmoja, na virus wote watakuwa ni wa aina moja, na walipotoka ni mahali pamoja, na wote ni ndugu moja, hakuna magonjwa. Labda mwanamke mmoja pale atoke nje, au ye mwenyewe yule mume atoke nje, ndio ile cheni itaharibika. Kwa nini eda anakaa mwanamke peke yake? Kwa nini yule mwanamume hakai eda? Kwa nini akifa mke mume na yeye asikae eda? Kwa nini wakiachana mume na mke na huyu mume asikae eda? Kwa nini? Wakaja wakaona mwanamke anapandikizwa, mwanamume anapandikiza. Eda wakaja kuona falsafa yake, mwanamke anapokuwa kwenye eda inakwenda mbali zaidi, si kutaka kujua tu kwamba ni mjamzito au si mjamzito, inakwenda mbali zaidi, inakwenda kuwadiliti wale vairasi wote aliyowapandikiza mume aliyepita, inawafuta wale wote, ili ukimalizika wakati wa eda, iwe ya kufiwa au ya kuachwa, akija mume mpya kumuoa huyu mke, anaanza upya kupandikiza vairasi wake, hawakutani na wale vairasi wa mume aliyepita. Kibiolojia, kikemia, kisayansi, haitakiwi katika mwili wa mwanamke kuwe na mifumo ya vairasi ya wanaume wawili kwa wakati mmoja, ni magonjwa. Na wala haitakiwi katika mwili wa mwanamume kuwe na mifumo ya virus ya wanaume wawili kwa wakati mmoja, ni magonjwa. Mke alipokuwa eda, zile ada zake alizokuwa anapata zile, ndiyo alikuwa ndo unasafishwa ule mwili wake. Sasa swali linaweza kuja, mbona eda ile ya kuachwa imekuwa fupi kuliko ile ya kufiwa? Ile ya kufiwa imekuwa ndefu ili apate kupumzika na msiba vile vile, kabla hajawa mke wa mume mwingine. Hii ya kuachwa imekuwa fupi ili huyu mume aliyemuacha pengine afanye haraka sana ya kumrejea mkewe kabla eda haijaisha. Uislamu umekuja kutengeneza, haukuja kubomoa. Watukufu wa Islamu, kwa kiasi hiki alichotukadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaishilia hapa. Hizi ni katika tafiti za sasa za kisayansi kutoka Chuo Kikuu cha Sayansi cha Toronto nchini Canada, chini ya Professor Keith Moore, daktari bingwa wa embryology and anatomy. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.